Shukuru kwa kuwa umeamua kufanya mapinduzi ya kiroho kwa mtaa wa Kiteto mwaka huu, na leo tena una ujumbe kwa ajili yetu. Tunaomba tusikie kutoka kwako nasi tupate kupona kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza. Nasi tunasoma katika aya ya 10 na 11. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 10 na 11, neno la Bwana linasema: Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Mungu abariki mafungu haya kwa jina lake Yesu. Amen.
Basi niwaombe wanakwaya waje hapa kutoka kwenye kwaya ya Muungano, kwaya Tegeta, kwaya ya Kibaya, Ndaleta, tuije tuimbe wimbo namba 133. Na wote wakati wa wimbo tusimame.
Sura ya kwanza fungu la 10 na la 11 kwamba ipeleka kwa makanisa saba yaliyoko Asia. Na jana kipindi kama hiki tuliangazia kanisa la Pergamo, tuliangazia kanisa la Smyrna kule nyuma, kanisa la Efeso mwanzoni kabisa. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia kanisa la nne. Na niliwaambia kwamba kwenye tabia za haya makanisa manne ni tabia za baadhi ya waumini ndani ya kanisa la leo. Pamoja na kwamba makanisa yaliyo mengi yana vipindi vyake, kwa sababu hii ni ukamilifu wa historia zima ya ukombozi tangu Yesu alipokuja mpaka atakaporudi mara ya pili, lakini kuna tabia ambazo zinakumba kanisa la sasa, watu waumini mmoja mmoja. Wengine wapo kwenye kipindi cha Efeso cha upendo ule, wameongoka siku za hivi karibuni, kwa hivyo wameshika moto. Wengine wapo kwenye kipindi cha Smyrna, wengine wapo Pergamo, wengine wapo kwa Thyatira, wengine wapo kwa Sardi, wengine wapo Philadelphia, wengine wapo Laodikia. Kwa hivyo tutaendelea kuangalia kwa upana, na kwa kila kanisa Mungu ana ujumbe ambao wanataka dunia kwa ujumla wake ipate kuelewa. Na ndio maana tunasema makanisa saba, wito wa Mungu kwa ulimwengu. Tunaenda kuangazia kanisa lingine sasa, kanisa la nne. Si lingine, hili ni kanisa la Thyatira. Thyatira, kuna ujumbe gani kwa ajili yako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji? Sikia Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira andika. Au ungetumia lugha ya kisasa, na kwa viongozi wa kanisa lililoko Thyatira, kwa wachungaji, kwa wazee wa makanisa, kwa mashemasi, kwa makarani walio wa kanisa la Thyatira andika. Haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Na yajua matendo yako. Jamani, Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kujitahidi sana kuficha tabia zako kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao unaweza kuwa na tabia fulani hapa Kiteto, lakini akienda Tanga na kuwa na tabia tofauti, akienda Arusha na tabia nyingine, na anajitahidi kuwaficha watu wengine, lakini Yesu anasema nakujua. Yaani huna haja ya kuhangaika sana kujificha au kuigiza, na kujua. Fungu la 20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili afanye nini? Ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Hiki nacho kinasikitisha sana. Yaani pamoja na mazuri yote, lakini Mungu anakujua na anajua na udhaifu wako, na amekupa muda ili utubu. Kinachoumiza ni kwamba watu hawataki toba. Watu wameshupaza shingo, hawataki kutubu. Nimempa muda ili atubu, na Mungu anasikitika kwamba huyu mtu hataki kutubu. Sikiliza. Tazama fungu la 22. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thyatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, Kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia namna gani? Ambayo Roho ayaambia makanisa. Kama umekuwa mwangalifu kufuatilia jumbe za haya makanisa saba, utagundua ujumbe wa kanisa la Thiatira ni moja na ujumbe mrefu mno kuliko jumbe zote zilizopita. Ni ujumbe mrefu kuliko ujumbe wa Efeso, ni ujumbe mrefu kuliko ujumbe wa Smirna, ni ujumbe mrefu kuliko ujumbe wa Pergamo, ni ujumbe mrefu kuliko hata jumbe zilizo kwa makanisa yaliyo mbele yetu tutakayoyaangalia. Kwa hivyo Thiatira imepokea ujumbe mrefu zaidi. Thiatira ni mji kati ya miji midogo sana kwenye haya makanisa saba, ukilinganisha mji wa Efeso, mji wa Smirna, mji wa Pergamo, mji wa Sardi, mji wa Philadelphia na mji wa Efeso. Thiatira ni moja ya miji midogo mno kati ya hiyo miji saba yenye makanisa saba. Na Thiatira iko maili 40 kusini mashariki mwa Pergamo. Hapo baadaye nitawaambia jiografia ya makanisa jinsi ilivyokuwa imepangwa, na kuna wakati niliwaambia kwamba makanisa saba it is just a symbolic language, ni lugha ya fumbo, kwa sababu Ufunuo inatumia lugha ya fumbo zaidi. Nitawaambia kwa nini makanisa saba nayo ni lugha ya fumbo, lakini basi ni kamji fulani ambako kapo maili 40 kusini mashariki mwa Pergamo. Sasa Thiatira ina kitu cha pekee kuliko makanisa mengine yote sita. Tofauti kati ya Thiatira na makanisa yale ya Efeso, Smirna, Pergamo, Sardi, Philadelphia na Efeso, ndani ya mji wa Thiatira hakuna pressure, hakuna shinikizo la zile ibada za kipagani kama ilivyo Efeso, kama ilivyo Smirna, kama ilivyo Pergamo. Kwenye makanisa hayo ya mwanzo tuliona wazi ya kwamba kuna pressure, kuna shinikizo kutoka kwa miungu ya kipagani kwamba lazima watu waabudu mfalme, na tuliona kwenye kanisa la Pergamo kwamba kama kuna mtu anakataa kuabudu mfalme anachinjwa hadharani, kama ilivyotokea kwa Antipa, shahidi wa Yesu mwaminifu. Huyu alikuwa ni kiongozi wa dini kule Pergamo, aliposimama kupinga na kufundisha hadharani ya kwamba ibada ni kwa Mungu peke yake, aliuawa hadharani, alichomwa moto hadharani. Na makanisa mengine ya Efeso na Smirna pia ukiangalia kuna pressure ya ibada za miungu ya kipagani. Kuna mahekalu kule Efeso ya kipagani, kuna mahekalu kule Smirna ya kipagani, na kuna mahekalu matano ya kifahari ya miungu ya kipagani kule Pergamo. Na usipoabudu unanyongwa, usipoabudu unauawa, usipoabudu unafanyiwa ukatili hadharani. Kwa hivyo ni lazima kuabudu miungu hii ya kipagani. It is unlike with Thiatira. Thiatira ni mji wa kibiashara, na Thiatira ni nyumbani kwao na mama yule maarufu anaitwa Lydia, muuza nguo za zambarau. Thiatira ilikuwa ni kiwanda cha kutengeneza mavazi ya kifalme, royal purpose. Kwa hivyo kulikuwa na vyama vingi vya biashara Thiatira. Sasa tatizo la Thiatira kwenye kanisa lile ni nini hasa? Kwenye biashara za mji ule wa Thiatira walitengeneza kitu kinaitwa trade guilds, vyama vya kibiashara au shirikisho la vyama vya wafanyabiashara. Yaani kama kuna wafanyabiashara wa asali waliundiwa chama chao ambacho ilikuwa ni lazima kama wewe unauza asali lazima ujisajili kwenye hiki chama cha wafanyabiashara ya asali. Kama ni wauza maduka, Kulikuwa na chama ambacho kinaunganisha wauza maduka wote, na ilikuwa ni lazima ili uuze uwe na biashara ya duka, lazima ujisajili kwenye hiki chama ili utambuliwe. Kama kuna wafanyabiashara wa mahindi, kwa kweli usingeweza kutambulika kama hujajisajili kwenye chama cha wafanyabiashara wa mahindi. Kama ni mfanyabiashara wa mitumba, mnazunguka kwenye minada aidha kila Jumapili au kila Alhamisi, ilikuwa lazima ili ufanye hiyo biashara lazima usajiliwe kwenye hiki chama cha wauza mitumba. Shida ilikuwa wapi sasa? Huenda ukauliza swali, kwani kwenye vyama kuna shida gani? Na kimsingi kama nasikia kuna chama cha walimu, sijui kuna chama cha wafanyakazi, kuna chama cha wafanyabiashara, kuna chama fulani. Asili ya vyama vyote ni hapa Thiatira. Na usipojiunga na hivyo vyama, kama kuna walimu miongoni mwetu hapa, hebu niambie, kama ukijitenga na chama cha walimu nini kinatokea? Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kwa hiyo ni lazima uwe mwanachama kwenye chama cha walimu. Kuna chama cha wasanii wa muziki, kuna chama cha wacheza filamu. Yaani bila kujiunga hapo huwezi kutambulika. Na kulitokea pressure miaka michache iliyopita hata miongoni mwa kwaya za Kiadventista, wanasema ili CD yenu ipate kuuzwa, ujiunge na chama kile cha wasanii wa muziki, na ikaleta shida. Na wakati mwingine hapo ndipo mwanzo wa kuanza kusikia Wasabato wakifanya miziki ya t t t t t t, wanapiga miziki fulani hivi ya kidesign ambayo inaweza kuvutia soko la dunia, kwa sababu chama kinataka mziki ambao kidogo unaendana na nini? Na dunia. Kwa hivyo waumini wa Thiatira ni moja ya Wakristo masikini mno kusini mwa jangwa la Sahara waliowahi kuishi zama zile. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuuza kiberiti kama haupo kwenye chama cha wafanyabiashara. Hauwezi kufungua kigenge hata cha kuuza chumvi kama hujasajiliwa kwenye chama cha wafanyabiashara. Hauwezi kufungua duka la kushona nguo kama wewe ni fundi cherehani kama hujasajiliwa kwenye chama cha washona nguo. Kwa hivyo Thiatira ilikuwa imesajili raia wake wote, wamesajiliwa kwenye vyama vya mafundi ujenzi, vyama vya mafundi umeme, vyama vya maseremala, vyama vya kila namna, raia wake wote wamesajiliwa humo. Sasa mtihani unakuwa wapi? Mara mbili kila mwaka ilikuwa lazima kila chama kikutane mahali fulani, kiende kifanye matambiko, kifanye mazindiko ya zile biashara, ili mungu fulani huyu alikuwa anaitwa patron god aliyekuwa analea hivyo vyama. Hivi vyama vilikuwa chini ya ulezi wa mungu fulani. Kwa hivyo mwishoni mwa mwaka, mara mbili kila mwaka, vyama hivi, chama cha wauza mahindi, chama cha mafundi ujenzi, chama cha kila namna, vingekutana mahali fulani, wangechinja wanyama, wangetoa sadaka kwa sanamu, na wangekunywa pombe, na mwisho wa zile ibada ilikuwa lazima kufanyike ngono hadharani, lazima ni kufurahia maisha. Na hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa kibiashara bila kujiunga na vyama hivi. Kwa hivyo matambiko ilikuwa ni lazima. Ninadhani unaweza kunielewa sasa kwa nini Thiatira ilikuwa na shida. Yaani kuwa Mkristo ndani ya mji wa Thiatira kwa mazingira haya ambayo hata wakulima wana vyama vyao. Hauwezi kwenda kulima shamba kama haupo kwenye chama cha wakulima. Vinginevyo ukienda kutafuta mbolea hautapata. Lakini mbaya zaidi, ukishamaliza mavuno yako usingeweza kwenda kuuza, utauza kwenye chama kipi? Maana unaenda kwa jina la nini? Kwa jina la chama. Sasa kinachovutia kwenye mji wa Thiatira, pengine pressure ni hivyo vyama vya wafanyakazi, vyama vya wafanyabiashara, vyama vya wafugaji, vyama vya wajasiriamali wadogo wadogo, vyama huenda hata vya kufa na kuzikana. Nimesikia na vyenyewe viko siku hizi vyama vya kufa na kuzikana. Watu wanakaa kujadili vyama vya kufa na kuzikana.
Sasa shida ya Wakristo hawa, hawezi kufanya biashara yoyote. Atamuuzia nani? Hayupo kwenye chama. Na kujisajili kwenye chama ilikuwa ni kukubali matakwa ya shetani na maelekezo yake yote. Mara mbili kwa mwaka lazima mkutane mahali fulani, mchinje kafara kwa miungu ya kipagani, alafu mnywe pombe. Ni lazima kunywa pombe, na baada ya pombe kila mtu anajichagulia anayemtaka, alafu mechi zinaanza. Ilikuwa ni lazima. Sasa presha ya kuabudu sanamu haikuwa lazima, na Thiatira ndio mji peke yake ambao haukuwa na presha hata ya utawala wa kifalme. Watu wake walikuwa watu huru sana, tofauti na makanisa yale matatu yaliyopita. Sasa tatizo la kiroho la Thiatira ni nini? Tatizo la kiroho la Thiatira, pamoja na madhaifu yote ambayo Mungu anataja Thiatira kwamba ni waumini walioshika imani sana, lakini shida yao ni kwamba wanamlivia yule Yezebeli, mwanamke kahaba, mke wa Ahabu, wamemlivia. Kwa hivyo tatizo la Thiatira is not from without, it is from within. Yaani shida ya kiroho ya Thiatira haitoki nje kwa wapagani, haitoki nje kwa ibada ya kifalme, ila inatokea ndani kwa waumini ambao baadhi yao, nisikilize vizuri, baadhi yao walishindwa kuhimili hizi changamoto, wakawa wamejisajili na vile vyama vya wafanyabiashara, wamejisajili na vile vyama vya wakulima, wamejisajili na vyama vya wafugaji, ambavyo ukishajisajili inakulazimisha mwishoni mwa mwaka kufanyika ibada ya kutoa kafara kwa miungu ya kipagani na kula nyama zake na kunywa pombe na kufanya zinaa. Shida ikaanzia wapi sasa? Waumini hawa ambao wamejisajili na vyama hivyo wakaanza kuleta mivuto mibovu ndani ya kanisa. Hapa kanisani kuna watu ambao wana uchumi mzuri, na uchumi huu ni kwa sababu wamejiunga na vyama vya shetani. Wanaanza kuwazodoa, kuwazomea na kuwasema vibaya waumini wenye hali ya chini. Na hili ni kundi la watu ambao linabeba mitindo ya duniani kuileta wapi? Kuileta kanisani. Kwa hivyo ni aina ya watu ambao hata aina ya mavazi yao, kwa sababu wamemridhia yule mwanamke Yezebeli, wanakuja na nguo fupi kanisani, na hata akikaa kwenye kiti jinsi alivyokaa mapaja yote yako wazi, na ukiangalia mpaka enguselo kunaonekana, na ni muumini yupo kanisani amekuja kuabudu. Ni watu ambao wanateka usikivu wa wacha Mungu wa kweli waanze kuangalia mapaja yao. Ni watu ambao wameleta mitindo kutoka duniani wameijaza kanisani. Nenda ukaangalie harusi za Wasabato leo. Nenda ukaangalie mienendo ya watu ya baadhi ya waumini ndani ya kanisa. Nenda uangalie baadhi yetu jinsi tunavyovaa. Nenda ukaangalie jinsi wanavyojipamba. Yaani ni kitu cha kawaida. Waumini hawa waliomridhia Yezebeli wanakuja kanisani wamefunga makatani vichwani, na unampa kuwa kiongozi wa shule ya Sabato, mwenyekiti. Sabato njema watu, Mungu amerusha viwili nyuma, anafanya maigizo kanisani. Ukiangalia wanaume waliomridhia Yezebeli nao wanavaa mavazi kama ya watu duniani. Sasa kuna makundi mawili hapa. Wanawake sketi zao zimeanza kupanda juu, wanaume za kwao zinashuka, ziko chini ya makalio. Na unajua kwa kawaida wanawake 90% nguo zao nyingi wanavalia kutoka kichwani kwenda chini. Yawe ni magauni huwa hawazii chini kama suruali. Wao wanaziaga huko, ligauni linatokea huku linashuka chini. Iwe ni sketi inatokea huku kwenda chini, kwa sababu wengine hapa wana mzigo mkubwa sana. Sasa ikitokea kule chini kuja kukwama mahali fulani hapo kwenye mzigo ulioshiba vizuri. Kwa hivyo wengi huwa wanatoa sketi kuanzia kwenye kichwa kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa hivyo kwa mwanamke kupandisha sketi manake ni kwamba ameanza kuvua tayari. Kwa hiyo zilikuwa ni ndefu zamani, sasa zimeanza kuvuliwa, zimefika mahali fulani. Na wanaume kwa sababu wanavaa suruali kutokea chini kuja juu, wameanza kuzivua, wamesha sahau mahali viuno vilipo. Kwa hivyo ni mtindo wa maisha unaoendelea kanisani, na kwa sababu ya mwanamke inakuja juu ya mwanaume, ni waumini wamekuja kanisani.
Kwa hiyo lesoni zimegeuka kuwa ndiyo mitandio. Kwa sababu amevaa kasketi kafupi, inabidi aweke mzigo wa lesoni hapa, kitabu cha nyimbo hapa, Biblia hapa, alafu vyote vinaanguka. Akishangaa amepanua mapaja mpaka Yenguselo kule. Yupo kanisani siku ya Sabato. Yesu anasema wamemlivia yule mwanamke Yezebeli. Kwa hivyo matendo ya Yezebeli yameingia ndani ya kanisa. Sherehe zetu, harusi zetu za Kiadventista leo, sherehe za Kikristo, unashindwa kuelewa kama hawa ni wale wale au ni wengine. Nenda uone siku sherehe zinapofungwa, jinsi wale mnawaita sijui manini wale wanaosindikizaga wale. Hii ndiyo siku ya wanawake kuvaa vinguo vilivyobana, ingawa ni kirefu lakini kinachola makalio yote. Yaani anashona nguo kwa shilingi 50,000, anakuja kuivaa mara moja kusimamia harusi na hata ivaa mahali popote tena, maana amemlivia yule Yezebeli. Yesu anasema aina hii ya maisha, aina hii ya upagani, aina hii ya mazoea ambayo inakuja kulichafua kanisa, anatoa wito wa kutubu. Na sijaona katika kusoma kwangu, sijaona agizo kali kama hili la kanisa la Thiatira. Maana hapa anasema nina wito kwamba watu hawa watubu, nina wito kwamba watu hawa wafanye matengenezo, na kama wasipofanya matengenezo hawa ninawaua kabisa. Sasa utachagua, wala hamna shida. Shikilia zinaa yako ndani ya kanisa, mke unaye, lakini bado unanuka huko nje. Shikilia wizi wako wa zaka na sadaka, shikilia mitindo yako mibovu ya maisha. Unasikia sauti ya wito wa kutubu unakataa. Yesu anasema watu wa aina hii ambao tatizo halitokei nje, ila tatizo linatokea ndani. Watu wamechoka na safari ya imani, na hivyo wanaona kama vile watu wa nje wanafaidi zaidi. Yaani mtu kuachia matiti wazi ni kama vile ni faida, ni mtindo wa kisasa. Mume kusaliti mke kwenda kuzini na mke mwingine nje ni mchezo wa kawaida, na kanisani wanakuja. Mungu anasema usipotubu mchana wa leo, wewe unakufa na tutazika. Hauna faida kuishi duniani. Unajua kanisa hili limewekwa kama nuru kwa ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika utaitia nini hata ikolee? Nilikuwa naongea na wachungaji wenzangu jana, wanashangaa. Wanasema kuna wakati unajipinda mchungaji, unafundisha, unahubiri, lakini watu hawasikii. Unaonya zinaa, watu hawasikii. Unaonya wizi wa zaka na sadaka, anaendelea kama alivyo. Na kanisani anakuja kila Jumapili, msikitini kila Ijumaa, Jumamosi wapo ndani, lakini hawabadiliki kabisa. Wewe unaomba kifo. Kama rehema hii haikusaidii, kama wito huu ni ujinga kwako, mwaka wa pili sasa, mwaka wa sita, hauachi, yani hauko tayari kubadilika, ninadhani kinachokufaa zaidi wewe ni kufa. Na Yesu anasema nitakuua kabisa. Hili ni tangazo la hatari. Matarajio ya Mungu, matarajio ya Mungu kwako na kwangu. Wakati mwingine huna uwezo mzuri wa kuhubiri, wakati mwingine huna uwezo mzuri wa kufundisha, lakini lifestyle yako, maisha yako yanaweza kuhubiri watu wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jinsi unavyovaa, jinsi unavyokula, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyozungumza, mtu mwingine wa nje anaweza kusema hakika huyu ni Mwadventista Msabato. Unapofanya mitendo mibovu mitaani, tumehubiri watu wengi watakuja kanisani, anakuambia kamhubirie mwenzenu kwanza. Unaenda nyumba kwa nyumba, unapeleka vitabu, unapeleka huduma. Swali la kwanza ni kwamba hivi bwana sina madai mnasali naye? Unasema ndio. Halafu anakuambia nenda kwanza kamsaidie mzee sina madai, halafu uje kwangu, maana anayoyafanya, jinsi anavyoonekana, jinsi anavyoenenda, analidhalilisha kanisa. Yesu anasema tubu mchana wa leo, vinginevyo unakufa. Haiwezekani. Kazi inaharibika, Kanisa linasemwa vibaya. Wakati mwingine kuna baadhi ya waumini hata wanaacha imani ndani ya kanisa kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamemridhia Yezebeli. Kwa hivyo wao ni cannibalism, ni wala watu ndani ya kanisa. Kila wakikaa ni kusema waumini wenzao, kujadili huyu amevaeje leo. Yaani hata kija kanisani hivi, sio kama amekuja kubadilishwa, amekuja kufanya judgment ya hotuba kwamba huyu mchungaji hivi anavyohubiri na mchungaji fulani hivi nani zaidi. Anakuja kufanya ulinganifu. Kwa hivyo hajafungua moyo ili asaidiwe. Yesu anasema, na amesikitika pale kwamba nimempa muda atubu lakini hataki. Nimempa muda afanye matengenezo lakini amekataa kabisa, ameshikilia, amekomaa. Huyu dawa yake ni kuua. Mungu atusaidie mchana wa leo. Unajua makanisa haya, kama ungeuliza wito mkuu ni nini, kila kanisa ukilisoma lina udhaifu wa kutisha sana. Yesu anazungumza mazuri ya kanisa hilo, analeta changamoto iliyopo, anatoa wito, mwanangu tubu. Sasa usipotubu tutafanyaje? Yaani wakati mwingine nenda uvae viatu vya Mungu wewe mwenyewe sasa. Yaani jifanye wewe ndio Mungu. Na hapa una mtu wa karibu ambaye unampenda sana, ambaye yani kuendelea kuishi anaharibu jamii. Unamshauri kutubu hataki. Unampa nafasi ya kwanza hataki. Unampa nafasi ya pili anakataa. Unampa nafasi mpaka ya 10 hataki. Na anazidi kuharibu zaidi. Yaani wewe ungefanyeje sasa? Ndugu zangu, kauli ya Yesu pamoja na uchungu alionao kwa ajili ya mdhambi, pamoja na jitihada za kumsaidia mdhambi, pamoja na kujitoa kwake kwa ajili ya mdhambi, hata kutoa uhai wake. Wingi wa dhambi za mwanadamu sio tatizo, nimesema wiki zima hii. Lakini shida ni hii kwamba huyu mtu anapewa nafasi ya kutubu lakini amekataa. Na nimempa nafasi nyingine. Yesu anasema nimempa nafasi nyingine, lakini hataki. Ndugu zangu, ukaidi ni hatari. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine kusikiliza hotuba hizi muda mrefu zaidi, yaani una mwaka wa 10 kanisani, lakini ile dhambi ya wizi wa zaka na sadaka iko pale pale, haibadiliki. Mwaka wa 10 uko ndani ya kanisa, lakini masengenyo na kuchambua waumini wenzio kanisani ni dhambi ambayo ni mwaka wa 15 sasa. Upo kanisani muda mrefu, lakini zinaa iko pale pale, imetulia. Utakuja kusaidiwa lini na mhubiri gani? Wahubiri wamekuja wengi, makambi kila mwaka upo, hotuba kila sabato zipo. Sasa utasikia sauti ya nani? Najua wakati mwingine kwenye kitabu cha Luka sura 16, kile kisa cha tajiri aliyefariki na masikini aliyefariki, wakiwa wanazungumza mahali fulani, tajiri anamuomba Ibrahimu, ingawa kile ni kisa ni mfano. Tajiri anamuomba Ibrahimu ya kwamba amtume huyu maskini kwamba na ndugu wanne wapo duniani, aende azungumze nao. Ibrahimu anamwambia, sikiliza nikwambie, kule duniani wanaye Musa, wana manabii pia, na wawasikilize wao. Kiukweli ni kwamba si kwamba Musa alikuwepo. Tafsiri yake ni kwamba kule Musa wana vitabu vitano vya sheria, wana kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, wana vitabu vya Waamuzi wanavyo, wana vitabu vya manabii wanavyo, wana vitabu vya Injili, wana vitabu vya nyaraka, na wavisikilize hivyo. Kama wasipoelewa, hata akishuka mtu kutoka kwa wafu hawatakaa washawishike. Kwa hiyo unataka nani aje aseme ili usikie? Mungu akusaidie mchana wa leo. Mungu atusaidie. Tumemridhia yule mwanamke Yezebeli na tumepewa nafasi ya kutubu. Nampenda Mungu kwa sababu wito wa kutubu unapokuja, wito unapokuja maana yake haijalishi una magunia mangapi ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Haijalishi hata kama umewahi kuua, haijalishi hata kama umewahi kula mke wa mtu mahali fulani, Haijalishi umeiba zaka na sadaka kwa miaka mingi kiasi gani. Haijalishi umekuwa ni kituko kwa muda mrefu kiasi gani. Haijalishi umekuwa ni mchawi wa miaka mingi kiasi gani. Wito wa toba unapokuja ni wakati wa kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu haupotei kwa sababu ya wingi wa dhambi ulizonazo. Ulimwengu unapotea kwa sababu ya ukaidi. Hawataki kubadilika. Na Yesu analia, maana nimemwambia atubu, amekataa. Sasa tufanyeje? Tujadili yaani katika hali ya kawaida, tujadili sisi wanadamu wa kawaida. Huyu mtu hataki kubadilika, tufanyeje? Mungu akurehemu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wito huu ni wito wetu sote. Tatizo hili liko ndani ya kanisa. Kusengenyana, kusemana vibaya, kuundiana njama, kuwekeana mizengwe. Yaani kuna uhalifu ndani ya kanisa lenyewe, wao kwa wao. Unajua kipindi hiki hakuna pressure kule duniani kwamba lazima tuabudu labda siku ya Jumapili. Hiyo pressure haipo. Si mnaona? Yaani sasa hivi tupo kwenye uhuru wa ibada kweli kweli. Dunia ipo kwenye uzoefu wa uhuru wa kuabudu. Hautamsikia mtu akikulazimisha kuabudu dini fulani, hapana. Lakini ndicho kipindi ambacho waumini wengi ndani ya kanisa tunazidi kuharibikiwa zaidi. Hapana. Yesu anasema nimekupa nafasi ya kutubu. Sasa utakataa na mchana wa leo. Yesu anataka uanze upya ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojaribu kujihoji mwenyewe, ni kipengele kipi kimekufanya kuwa kituko kanisani? Jamii hata haikusomi vizuri, hata mke hakuelewi, hata mume hakuelewi, hata watoto hawakuelewi, na hata najiuliza hivi hapa nimepata au nimepatikana? Hali ikoje hapa? Haelewi. Sasa hiyo ni mpaka lini? Mungu akurehemu mchana wa leo. Ninaomba uwe makini na mito yangu wakati mwingine. Usikurupuke tu. Una uzoefu mgumu na upitia. Kuna dhambi umeilea muda mrefu. Ina miezi 6, ina miaka 2, ina miaka 5, ina miaka 10. Ni dhambi. Ni uzoefu mgumu. Na unahitaji Mungu afanye muujiza wa kimbingu mchana wa leo.